Shambulizi la anga la Israel dhidi ya shule ya Umoja wa Mataifa iliyojaa mamia ya watu waliokimbia makazi yao katikati mwa Gaza limeua zaidi ya watu 30, wakazi wa eneo hilo wamesema. Jeshi la Israel limesema limefanya mashambulizi katika shule ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa na kiwanja cha Hamas. Mashuhuda waliokuwa jirani na eneo hilo wamesema kwamba ndege ya kivita ya Israel ilirusha makombora mawili kwenye madarasa ya ghorofa ya juu ya shule katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Magari ya wagonjwa na timu ya uokoaji zimekuwa zikiwakimbiza majeruhi na maiti katika hospitali iliyopo karibu, huku picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha madarasa yaliyoharibiwa na maiti zikiwa zimefunikwa na sanda kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Mkurugenzi wa ofisi ya vyombo vya habari vya Hamas, Ismail Al-Thawabta, amekanusha madai ya Israel kwamba shule ya Umoja wa Mataifa imekuwa ikitumika kama maficho na kituo cha mashambulizi cha vikosi vya Hamas. Ismail Al-Thawabta amesema kuwa operesheni hiyo ya Israel inafanyika kwa sababu za uongo ili kuhalalisha uhalifu wa kikatili uliofanywa dhidi ya watu kadhaa waliokimbia makazi yao. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema ndege zilifanya shambulizi sahihi kwenye boma la Hamas lililowekwa ndani ya shule hiyo katika eneo la Nuseirat. Maelfu ya Wapalestina waliolazimika kuyahama makazi yao wamekuwa wakipatiwa hifadhi katika shule hiyo ya kambi ya Nuseirat ya Al-Saldi ambayo inasimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina. Kabla ya shambulio la alfajiri ya kuamkia Juni 6, 2024 kwenye kambi ya Nuseirat, inaelezwa jeshi la Israel katika muda wa saa 24 lilifanya mashambulizi katika kambi za wakimbizi za Bureij na Maghazi ambazo nazo pia ziko katikati mwa Gaza. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema hospitali ya Al-Aqsa imepokea miili ya watu 70 waliofariki na wengine zaidi ya 300 waliojeruhiwa tangu Jumanne ya Juni 4 mwaka 2024 na kwamba wengi waliopoteza maisha ni wanawake na watoto. Imeandaliwa na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.